Wa mtaa wa Msufi Mkavu, eneo la Mwembe Tayari Mombasa, wamelalamikia hali duni ya mazingira inayosababisha magonjwa na kuzorota kwa biashara. Wameeleza kuwa wamejaribu kutafuta usaidizi kutoka kwa shirika husika, ila juhudi zao zimeambulia patupu. Mwanahabari wetu Njeri Masi na taarifa hiyo.
Wakaazi wa mtaa Msufi Kavu, Mwembe Tayari, kaunti ya Mombasa, wamelalamikia hali duni ya mazingira huku wakisema imesababishwa na utepetevu wa shirika la maji na mabomba almaarufu MOWASCO.
Hizi chemba zimeshindikana, zimejaa kuanzia kwangu ndani kwenye bathroom siwezi kuoga, kwenye choo imejaa mpaka kwenye sink na mpaka hapa nje mahali ninafanyia biashara nikitafutia watoto wangu maisha, pia inajaa hii shimo hapa. Inajaa mpaka barabarani, barabara kule kwa watu wa county council, unaona? Ile pipe ilipasuka pia imejaa inamwaga. Sasa hizi chemba zote zinamwaga, zinatoa uchafu nje, siwezi kufanya biashara na niko na watoto na nalipa nyumba na siwezi kuhama hapa kwenda Kisauni. Ona watoto wangu, mtoto wangu anasoma Star of the Sea mmoja na mmoja yuko hapa Nasari. Nitahama vipi? Biashara yangu imefungika sasa miezi 2.5.
Hali hii ya maji taka kufurika hadi kwenye makazi yao, wanasema kuwa imekuwa kero kwao kwa takriban miezi 8 sasa, na hatua zao za kutafuta usaidizi kutoka kwa shirika husika hazijafua dafu.
Omar Nasir na ni mkazi wa Mwembe Tayari hapa eneo la Msufi Mkavu. Tatizo hili limeanza zina muda zaidi ya miezi 8 na tushawahi kuwaita water suppliers ndio wanahusika na hizi pipe zote za maji machafu. Wakaja wakashughulika, wakaangalia, wakasema pipe imeoza chini. Sasa wataka wakazi wote wachange ili wafanye waondolewe hili tatizo. Wao wameitisha pesa 30,000 kufanywa hili tatizo ndo liondoke. Wakaja wakafukua mpaka mbele kule, lakini hawakuweza kufanikiwa kuondoa hili tatizo.
Magonjwa haswa kwa watoto, kuzorota kwa biashara zao na hata kuathirika kifedha ni mojawapo ya changamoto wanazozipitia kutokana na hali hii.
Pesa kulipa nyumba, sina pesa kununulia watoto chakula, naumia. Hizi chemba zote zimejaa, hakuna customer mwenye anaweza kufika hapa kanunua biashara. Hii laini yote mpaka kule inajaa, kila mahali imejaa mpaka huko chini. Kuna magonjwa watoto wangu wameugua hapa mara mbili, nikawapeleka hospitali nikatoa 1500 mara ya kwanza, mara ya pili 1300, naambiwa ni infection. Na mumeona vile nimewapeleka mpaka ndani vile kumejaa infection kila siku kwa watoto wangu wadogo.
Wakizungumza na meza yetu ya habari, wameomba serikali ya kaunti na shirika husika kuwashughulikia kabla hali haijazorota zaidi. Juhudi zetu za kuzungumza na ofisi ya usimamizi wa maji na mabomba ya maji Mombasa hazikufua dafu.
Naomba serikali kama watakuja wasukume hawa watu wa county council waje watutengezee hizi chemba, watubadilishie pipe. Hiyo tu ndo tunaomba.
Njeri Masi, Runinga ya Boss, Mombasa.
Sisi tunaomba water suppliers.